Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa kuwa Mungu amekuweka kuwa hai katika ulimwengu wa walio hai. Sema amen. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa hali ya hewa ni nzuri. Amina. Jana tulikuwa na semina, tulikuwa tukiendelea na neno la Mungu kwa habari ya kutafuta nguvu, ya kutafuta nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu tukasema ni nguvu, na tulitembea humo, nikaelezea kwa nini tupate nguvu ili itusaidie nini. Tukaona ya kwamba ile nguvu inatufanya tuifanye kazi ya Mungu. Na pia tukaangalia kwamba hata Yesu mwenyewe alihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo alipoanza kufanya kazi. Kabla Yesu hajajazwa na Roho Mtakatifu hakuweza kufanya kazi ya Mungu. Tukaona pia Yohana Mbatizaji, manabii anatabiriwa, malaika wa Bwana anamfuata baba yake Zakaria, anampa ujumbe kwamba utamzaa mtoto wa kiume na atajazwa toka tumboni nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili, kwa habari ya kumwandaa Yesu na kwa habari ya kuambia watu watubu dhambi. Kwa hiyo tuliweza kuona kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu, na unapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu sio kitu cha kwamba ni kukaa nacho tu, kumbe kunakuwa na kazi mbele. Amina. Tukaona pia wanafunzi, Yesu aliwaambia wakae, na baada ya kukaa wakapokea nguvu. Baada ya kupokea nguvu hawakuwa na oga, waliweza kutawanyika na wakaeneza Injili Samaria, Yudea, hata mwisho wa nchi. Amina. Tunaona ya kwamba hata sisi siku ile ya Pentekoste ndipo Roho Mtakatifu, kile kipawa, ile ahadi ambayo Yesu aliisema ilitimia, na huyo Roho Mtakatifu yupo na anafanya kazi kwa wale wanaomwamini. Amina. Siku ya leo tutaenda kuangalia neno la Mungu. Sawa, tumekuwa na nguvu, tumempata Roho Mtakatifu. Jana tumeona kwa habari ya kwenda kuhubiri Injili, tumeshakuwa na nguvu, tumekubali. Jana tulisema ndiyo kwa Yesu, si ndio? Ya kwamba tutafanya kazi ya Mungu, maana vitendea kazi tunavyo, ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Amina. Siku ya leo tutaenda kuangalia kitu kingine. Tunapokwenda tunaendaje? Tunapokwenda tunaendaje? Haleluya. Basi tutaenda kuangalia maneno ya Mungu kwamba huko tunakokwenda tunaendaje? Tumepata nguvu sawa, tumekubali wito sawa, sasa huko tunaendaje? Tuwe vipi? Haleluya. Basi tutaenda kusoma maneno ya Mungu katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana na ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Msomaji wangu.
Neno la Mungu linasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Haleluya. Mungu anataka tuvae mavazi yaliyooshwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunatakiwa kuwa na mavazi. Kila mtu na kazi yake, ana mavazi yake. Tunaona hata katika ulimwengu wa kawaida huu tu, Tulikuwa tunapita pale na mchungaji akaongea habari fulani ya watu na mavazi yao. Kwa hiyo tunajua kwamba tukikutana na huyu hapa, huyu ni fulani kwa sababu ya mavazi yake. Tukienda hospitali, tukikutana na aliyevaa koti, tunajua huyu ni daktari. Tukienda huku tukikutana na nesi, ana mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kwenda huku kuhubiri, katika kwenda kutangaza Injili, katika kwenda kuambia watu habari za Yesu, tunatakiwa kuwa na mavazi. Haleluya! Tunatakiwa kuwa na uniformu zile zitakazotujulisha kwamba sisi ni akina nani na tumeenda pale kwa ajili ya kufanya nini. Amina. Haleluya. Unapofika barabarani unamkuta trafiki ana mavazi. Akivaa mavazi yake yanamtambulisha kwamba yeye ni nani. Hata kama gari lingekuwa ni refu mpaka wapi, akinyenyua mkono ni lazima sheria ifuatwe. Amina. Ni kwa sababu ya yale mavazi anayoyavaa. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na mavazi, na mavazi hayo sio mavazi ya kawaida, sio vazi kama vazi nililolivaa, sio vazi kama ulilolivaa, ila ni vazi la rohoni ambalo tunatakiwa kulivaa. Amina. Tunaona ya kwamba hapo anasema ya kwamba yaliyofuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Yawezekana yamkini tunayo mavazi. Mungu ameona, Mungu anaona, Mungu anachunguza, Mungu anatufahamu. Tunayo mavazi, lakini yamkini hayo mavazi kwa njia moja au nyingine yamechafuka. Kwa hiyo jioni ya leo, tega masikio, sikiliza nini kitakachofuata, nini Mungu anataka ufanye, nini Mungu anataka nifanye kwa habari ya mavazi. Haleluya. Tutaenda kusoma tena katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 na ule mstari wa 14.
7:14 inasema, nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
Haleluya. Nimekwambia leo ni kufua mavazi. Leo ni kufua mavazi. Haleluya. Anasema akawaona, akasema hao ndio waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Ukisoma kwenye ile Ufunuo sura ile ya 5, neno la Mungu linasema ya kwamba ametununua kwa damu yake. Haleluya. Ametununua kwa damu yake. Tumenunuliwa, si ndio? Tumegharamiwa. Tumelipiwa deni. Haleluya. Si kwa nguvu wala kwa uweza. Tunasimama kwa ajili ya damu ya Yesu. Isingekuwa damu ya Yesu tusingeweza. Haleluya. Kwa hiyo anasema ya kwamba wale waliofua, sielewi, sijui, lakini nasikia hivyo, mavazi yafuliwe kwa damu ya mwana kondoo. Jioni ya leo iwe ni siku ya kufua mavazi yetu. Tunaona Musa, wale wana wa Israeli wanamnung'unikia, wanamwambia we kila siku wewe na Mungu, kwani si hatuwezi kwenda kuongea na huyo Mungu? Akawaambia fueni mavazi. Wakajua ni mavazi ya kawaida kama haya, kama uliovaa wewe, kumbe ni mavazi ya rohoni.
Hawakuwa na ule utayari, hawakuwa na ule, yani ndani ya mioyo yao hamkuwa tayari, kwa sababu walikuwa na mambo mengine yaliyokuwa yamejaa ndani ya mioyo yao. Hata walipoweza kufika kwenye ule mlima, ngurumo tu ziliwatisha. Haleluya! Huwezi ukastahimili, huwezi ukastahimili mtu wa Mungu. Mungu hawezi kusikia maombi. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Ni lazima tufue mavazi. Ni lazima twende mbele za Mungu tukamwambie yale mavazi yaliyo na madoadoa. Yeye anasema hachukui kilicho kinyonge wala kidhaifu wala chenye makunyazi wala chenye mawaa. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kufua mavazi. Tunamuona mtumishi mmoja wa Mungu, Joshua. Mungu anatuma malaika. Wakati ule shetani akaenda na malaika yuko pembeni, mavazi ni machafu. Akamwambia malaika, Mungu akamwambia malaika, mvueni hayo mavazi. Akavua yale mavazi. Alipovua akasema mvikeni mavazi. Leo ni siku ya kuvua mavazi na siku ya kuvaa mavazi. Haleluya. Yapo mavazi tuliyoyavaa, sio mavazi ya kawaida. Kila kazi na mavazi yake. Haleluya. Kila kazi na mavazi yake. Naongelea mavazi ya rohoni, sio ya mwilini. Naomba msini tafsiri vingine. Naongelea mavazi ya rohoni, sio mavazi ya mwilini. Lakini hata mavazi ya mwilini pia huwa yanaashiria kwamba huyu mtu ni wa aina gani, kufuatana na muonekano wake na kazi anayoifanya. Amina. Haleluya. Twende tusome katika kile kitabu cha Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 14.
Anasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Haleluya. Kumbe hata katika kumwabudu Mungu tunahitaji hiyo damu ya Kristo. Tunahitaji damu ya Yesu ituoshe. Damu ya Yesu itusafishe. Damu ya Yesu ioshe matendo yetu mafu. Damu ya Yesu ioshe dhamira zetu. Haleluya. Tunahitaji hiyo damu. Anasema kwa Roho wake wa milele alitoa uhai wake kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Uone sio kitu cha mchezo. Uone hii sio nyepesi nyepesi kama unavyoweza fikiri. Lakini hii inamaanisha Yesu mwenyewe. Unapotaja Yesu unataja Mungu mwenyewe. Haleluya. Huwezi ukatenganisha Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu. Kama vile muembe ulivyo unakuwa kokwa linazaa matawi, matawi yanazaa matunda, matunda ndo tunaita embe, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu ndo mzalishaji. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe na Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Amina. Kama ambavyo huwezi ukatenganisha shina la hilo la muembe nililokuambia, huwezi ukalitenganisha ukasema hii ni nini, hii ni yani kitu kimoja, lakini utendaji kazi wake ni tofauti. Haleluya. Kwa hiyo aliacha enzi na mamlaka, akaona kule kuwa sawa na Mungu si bora, akaja akafa kwa ajili yangu na wewe, ili atuoshe kwa damu yake. Amina. Kwa hiyo hiyo ni gharama ambayo Mungu aliitoa kwetu. Hiyo ni gharama ambayo Yesu alikubali kuja ili kutukomboa. Amina. Unaweza ukajiuliza kulikuwa na kitu gani mpaka iwe hivyo? Tunakumbuka kwamba pale Edeni Adamu na Eva waliweza kukosea. Walipokosea wakajikuta hawana mavazi, si ndivyo tunavyosoma? Ina maana lile vazi la utukufu liliondoka, wakajiona ni watupu. Na siku zote Mungu hamuachi mtu, ila mtu anamuacha Mungu. Haleluya! Wakaondoka kwa miguu yao wenyewe, wakasogea. Mungu anakuja kwenye kituo. Juzi niliwaambia ya kwamba alisema kaeni hapa. Nikasema hapa ambapo Mungu amekupa unatakiwa kuwepo kwa wakati na majira ambayo Mungu anataka uwepo. Majibu ya Mungu yanapokuja, uwepo hapa kwenye kituo. Amina. Haleluya. Akakuta hawapo. Anaita Adamu, uko wapi? Nimejificha. Anaanza kuelezea, lakini anamuuliza nini kimetokea? Ni kwa sababu alikuwa hana mavazi. Huwezi ukaenda mbele za Mungu kama huna vazi la utakatifu. Huwezi ukamuomba Mungu kama wewe sio mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Tunatakiwa kufua mavazi yetu yawe meupe, mavazi ambayo yatatustahirisha kwenda mbele ya kiti cha Mungu na kwenda kupokea mahitaji na kwenda kupata vile vitu ambavyo Mungu anataka tupate. Amina. Unaweza ukajiuliza ukasema, sasa haya mavazi tumeshaona hapa ya kwamba yanatakiwa kufuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Sasa yanachafukaje? Yanachafukaje? Kuna matope, tunanyeshewa na mvua, yanachafukaje? Tuone vitu ambavyo vinaweza vikachafua. Hebu twende tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Nitasoma. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo tunaongelea kwa habari ya mavazi kuchafuliwa. Nini kinachafua mavazi? Tunaona hapo neno la Mungu. Mungu anatuambia itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Nimeongelea kwa habari ya kufika kanisani. Unapokuja kanisani, unakuja kusikia sauti ya Mungu.
Kupitia mtumishi wake ambaye Mungu amemweka mahali hapa. Haleluya. Inatakiwa bidii, sio ulegevu. Ibada zenu ni lini na lini baba? Amina. Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Unapofika kuna kitu Mungu anaachilia juu ya maisha yako. Kuna kitu Mungu anaachilia juu ya maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa anasema kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Hayo unayoyasikia anasema kuyatuza. Hapo ndo pazuri eh? Kutuza. Unasikia nini? Toka mwaka huu umeanza umesikia nini kwa habari ya maneno ya Mungu? Tuanze kuyatunza. Amina. Ukiyatunza unaanza kufanyia kazi. Ukifanyia kazi ndo yale yote ambayo Mungu ameyaahidi hapa yanatimia kwako. Haleluya. Kumekuwa na mambo tofauti tofauti. Watu wanakwambia njoo upokee baraka. Lakini neno la Mungu hapa tunaona ya kwamba baraka itakufuata. Itakufuata tena, itakuwa juu ya kichwa chako. Niko Dodoma inanifuata, niko wapi inanifuata. Sio niende nikapokee kwa mtu, si ndio? Hili ni neno la Mungu, si ndio? Sasa huyu anayekwambia ukapokee sijui inatoka wapi. Chekecha tu we mwenyewe. Hapa nasema mtakaposikiza kwa bidii sauti ya Bwana na kuyashika maagizo yake, na utakapofanya yale maagizo, anakuagiza nini? Amina. Anakuagiza nini? Yapo mengi, yapo mengi ambayo Mungu huwa anasema. Yapo mengi, wapo watumishi wa Mungu ambao wao wanasimama na kuyanena. Uyashike hayo maagizo ya Mungu, uyashike na uyafanyie kazi. Anakwambia hapo ndipo baraka za Bwana zitakujilia wewe. Watu sasa hivi hatutaki kusikia na hatutaki kushika yale maagizo na hatutaki kufanya. Amina. Kwa hiyo tunatakiwa kuyafanyia kazi. Hebu tuone hayo maagizo, kama hatutayasikia, hatutafanya bidii kusikiliza, kama hatutayafanyia kazi, nini kitakachotokea? Soma tu mistari michache pale na kumpa homework. Ukiweza nyumbani soma hiyo sura yote, utaona ni mambo mengi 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 mengi. Lakini kinachotakiwa wewe ni kutii sauti ya Bwana, ni kutii maagizo ya Bwana, ni kuyafanyia kazi ili yale yaliyoandikwa B yasiambatane na wewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sio mambo ya mazuri haya, si ndio? Ni kutokutii tu, ni kutokusikia sauti ya Bwana, ni kutokufanya maagizo. Unaweza ukafikiria ukaona kama ni mzaa mzaa, lakini haya ndiyo yaliyopo, haya ndiyo yanayotokea, haya ndiyo tunayoyaona. Ni kweli sio kweli? Ulishawahi kufikiria tunakaa mahali pamoja, kwa nini yule aumwe kifua kikuu, kwa nini wewe hauumwi? Ulishawahi kufikiria hivyo? Ni kwa sababu sisi ni watu wa tofauti. Ni kwa sababu tunazishika sheria za Mungu. Ni kwa sababu tunashika maagizo ya Mungu. Haleluya. Wakati nasoma haya maneno nikasema, right, kila mtu angelifahamu akamrudia Mungu, haya yote yasingetokea. Watu tunalalamika Kwa habari ya mvua. Wanasayansi wanasema vingine, lakini ukirudi kwenye sayansi hii, chanzo chake ni dhambi tu na wala sio vinginevyo. Amina. Kama kanisa tunafanya nini? Haleluya. Mungu anaangalia mtu huyu mmoja na sio wawili anayesimama kwenye nafasi. Haleluya. Tunatakiwa kusimama kwenye nafasi zetu kwa habari ya familia, kwa habari ya taifa na kwa habari yako mwenyewe. Amina. Tunaona ya kwamba tusipotii sheria za Mungu, haya ndiyo yanayotupata. Haya ndiyo yanayotokea. Ni mambo ya uchungu ndani ya moyo. Na yapo na watu yamewapata na tumeyaona. Cha msingi hapa sisi tuliookoka tunajua ya kwamba tuko katika ulimwengu huu. Sehemu nyingine neno la Mungu linasema ya kwamba macho ya kiburi. Nikafikiria sana, kwa nini anasema hivyo? Tamaa ya macho. Tunapita katika ulimwengu huu, umeona kitu, umetamani vitu vingine, we mwenyewe unajua, macho tu unapita tu naona, hukutegemea. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika ulimwengu huu, yaani tusijinajisi kwa kitu chochote, iwe ni kwa macho, iwe ni kwa kusikia. Unapita huko unakuta watu wanapolomosha ya nguoni. Amina. Hiyo naelezea kwa habari ya mavazi kuchafuka. Haleluya. Naelezea kwa habari ya mavazi kuchafuka. Tunachafua mavazi yetu kwa njia nyingi. Amina. Kwa njia ya macho kuona, kusikia, kwa njia ya midomo yetu. Hakuna kitu kinachokupunguza nguvu ya Mungu kama maneno. Amina. Haleluya. Biblia inaniambia tutatoa hesabu ya maneno. Kila neno lililo sirini litawekwa dalini. Halafu katika hayo utahukumiwa. Fanya tathmini kidogo tu. Homework. Haleluya. Unaongea nini? Unapokutana na rafiki yako unaongea nini? Biblia pale imetuambia kwa habari ya dhamira. Anasema atatuosha matendo yetu mafu na dhamira. Unapokuwa kwenye dhamira kule kuna nini? Kwenye vilindi vya moyo wako kuna nini? Unapokuwa peke yako, nini kinafanyika kwenye moyo wako? Amina. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anaongea hapa akasema huwezi ukajua ndani ya moyo. Kwa hiyo anasema moyo huwa mdanganyifu nao una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kuutambua moyo? Lakini jioni ya leo Mungu amejua moyo wako. Haleluya. Naongelea kwa habari ya kufua mavazi. Kwa habari ya mavazi hayo yanachafukaje. Unaweza ukasema Bwana we, mimi sina rafiki. Bwana we, mimi hata kwenye simu yako huko kuna vitu vya kuchafua moyo. Si ndio? Kuna vitu vya, yani ukiona tayari umejinajisi. Tunaongelea kwa habari ya mavazi. Lakini ashukuriwe Mungu. Ashukuriwe huyu aliyejitoa nafsi yake kuwa fidia kwa nafsi zetu, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa damu yake inatuosha, kwa damu yake inatusafisha, kwa damu yake anatustahirisha tena. Amina. Bado ipo neema ya Mungu. Hata kama mavazi yako yalichafuka, yawezekana huna mavazi kabisa, Huna kabisa, unasema sasa mimi sina mavazi, nawezaje kuyapata hayo mavazi? Tunapata mavazi pale tunapompa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba, anasema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa njia hii ya kawaida, bali ni kwa njia yake Yesu. Amina. Kwa hiyo kama upo unayesema mimi jioni ya leo mavazi sina, ninahitaji mavazi, bado neema ya Mungu ipo kwa ajili yako. Na wewe ambaye unasema kweli katika macho haya kuna vitu ambavyo nimeona sio, katika kutembea anasema kuna miguu inayokimbilia maovu na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Yamkini nimekimbilia maovu, niliposikia tu kwa jirani nilikimbiza miguu yangu kwenda kusikiliza huko, nikafanyika shahidi hata wa uongo. Kuna mtu mwingine anasimama kusema kitu ambacho sio. Yamkini tupo watu wa aina hiyo, lakini jioni ya leo kitu ambacho nasisitizwa ni kufua mavazi. Ni kwa jinsi gani? Ni kwa damu ya Yesu. Hiyo ndiyo inayosafisha dhamira. Hata kama ulikuwa na dhamira sio, Mungu anaweza. Hata kama kuna matendo mafu, Mungu anaweza. Hata kama kuna jambo lolote ambalo umelifanya unasema hili ni gumu, Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo nao mavazi yetu twende tena tukayafue kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo mioyo yetu tukamwambie Mungu aitakase, aioshe hiyo dhamira yetu, dhamira zetu. Mungu aende akageuze hizo dhamira tuweze kuwa na dhamira safi. Haleluya. Tutaenda kusoma kitabu cha Isaya 55 na ule mstari wa 4.
Neno linasema, angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu.
Haleluya. Hapa alikuwa anaongelewa Yesu. Twende tusome tena ile Isaya 61 na ule mstari wa 10. Isaya 61 na ule mstari wa 10.
Anasema, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
Haleluya. Hapo tunaona wakati sasa unapomkubali Yesu, pale unaporuhusu damu ya Yesu ipite, unaporuhusu damu ya mwana kondoo ipite katika maisha yako, anasema akavikwa mavazi, akavalishwa mavazi. Na baada ya kuvalishwa hayo mavazi, yuko tayari kwa ajili ya kumlaki bwana harusi. Tunajua hapa wote ni mabibi harusi, si ndio? Wote hapa ni mabibi harusi. Tunasubiri kumlaki huyu bwana harusi ambaye ni Bwana Yesu. Amina. Na ndiyo maana tunasisitizwa mavazi yetu yawe meupe. Sijawahi kuona eti bibi harusi amevaa kama mimi ndo bibi harusi, si ndio? Anakuwa na vazi rasmi. Na watu huwa hatuendi kuangalia yule mwanaume, nikamwone bibi harusi alivyopendeza, si ndio? Kwa sababu anakuwa na vazi la pekee. Na ndivyo tunavyosisitizwa hapa kwamba baada ya kuwa Anasema pale tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeruhusu ile damu ya Yesu. Yamkini hata mavazi tulivaa mavazi na sasa yana madoadoa, na sasa yale mavazi yamechafuka, lakini ipo damu tena ya mwana kondoo jioni ya leo kutusafisha, kutuosha ili tufananie na bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba bwana harusi yupo kwa ajili yetu, na sasa kanisa kama kanisa ni bibi harusi wa Bwana, na ndiyo maana Mungu anatuambia kuvaa mavazi kwa ajili ya huyo bwana harusi wetu. Amina. Na kama tulivyoona ya kwamba vitu ambavyo vinaweza vikachafua hayo mavazi, sio kwamba mpaka uende sehemu za baa, sijui wapi, ni vitu vidogo vidogo ambavyo wewe huwezi hata kujua, yaani hivi hivi vya kawaida kawaida, hivyo ndivyo vinavyochafua mavazi. Na hilo vazi likiwa chafu, bwana harusi akija atatuacha. Haleluya. Tukubali kukaa miguuni pa Mungu. Tukubali kusikiliza maagizo. Tukubali kufika mahali hapa ili Mungu aseme na sisi. Halafu Mungu alivyo hasemagi siku ya muujiza wako ni lini. Haleluya. Siku unayosema leo siendi, kumbe ndo zamu yako ya kupokea. Amina. Tusichoke. Kila inapoitwa leo tuje nyumbani mwa Bwana. Amina. Mungu awabariki sana. Wakati huu tutaenda kumwambia Mungu tunakuja. Umeona, umeniona Mungu, umeliona kanisa lako, unatujua, tunakuja, tunahitaji hiyo damu ikatutakase tena kwa upya.
Asante Yesu.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, anasema tukashinda tu kwa damu ya mwana kondoo.
Tamani Mungu tupe hatua. Tunatamani
Ipo damu ya mwana kondoo mbichi, tukiruhusu hiyo ndani ya mioyo yetu, tukiruhusu kwenye dhamira zetu, tukiruhusu kwenye matendo yetu, hiyo damu itatusafisha, hiyo damu itatutakasa, hiyo damu itatuosha, hiyo damu itatupa hatua nyingine zaidi.
Bwana tupe hatua. Bwana Yesu tupe hatua Mwokozi wangu. Asante. Karibu Yesu. Asante Yesu, umetupenda umetujali. Wewe ni kila kitu kwetu Bwana. Ninashuka na nyenyekea mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako tena, ni jioni ya leo tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Umesema nasi Bwana, umesema tukisema hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli haimo mioyoni mwetu. Baba, tunarudi kama mwana mpotevu. Bwana tunanyenyekea, Bwana tunashuka, Bwana tunakuja mbele zako, tunakikaribia kiti chako cha rehema wakati huu Bwana, ninakikaribia kiti chako cha neema wakati huu Bwana Yesu, wewe unatufahamu, wewe unatujua, unasema ya kwamba umetuchunguza, umepepeta kwenda kwetu, umesema ya kwamba hakuna neno ulimini mwetu usilolijua, vyote ni utupu na kufunuliwa mbele ya macho yako. Baba, tuseme nini? Unasema tukisema tukimbie uso wako, hakuna mahali pa kukimbia uso wako. Nikisema ya kwamba ni giza linifunike, unasema ya kwamba usiku na Yesu, ukawe pamoja nasi, ukatusaidie Bwana, uondoe mavazi ya uwete, uondoe mavazi ya upofu, uondoe mavazi ya kila namna. Baba, ninakuja mbele zako Jehova, ninakuja mbele zako, ukatuoshe Bwana, ukatuvue hayo mavazi, ukatuvue hayo mavazi, hayo mavazi, hayo mavazi, hayo mavazi, hayo mavazi. Baba Yesu, tunakuja kwako. Yesu, oh Jehova Ramosi, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji mfalme wa wafalme. Rikosia Baba, utukufu ni wako na heshima ni zako na adhama ni zako. Ukatuvue mavazi unayajua Bwana, mavazi tuliyovalishwa wewe unayafahamu, wewe unayajua. Ukatuvue Bwana, ukayavue Jehova. Asante mfalme wa wafalme. Bwana, tunakuja kama kanisa Bwana, tunanyenyekea mbele zako e Bwana. Wewe unasema ya kwamba kwenye yale makanisa ukaona ya kwamba kile kanisa alikuwa na mavazi. Bwana, tunaomba e Bwana, oh Yesu, ukatuvue hayo mavazi, ukatuvishe mavazi